Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma kimesema mambo makubwa yaliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama hicho Dr. Samia Suluhu Hassan ndio sababu inayowafanya wapinzani kumwogopa na kuzusha mambo yasiyofaa juu yake. Akizungumza mbele ya wanahabari ofisini kwake jijini Dodoma leo 10 Juni 2024, Katibu wa Siasa, Itikadi na Uenezi CCM mkoa wa Dodoma ndugu Jawadu Mohamed amesema umaridadi wa Rais Samia katika kipindi chake cha miaka mitatu umepelekea kuwa tishio na kusababisha maadui kuogopa mpaka picha zake.
Nadhani Dodoma inaweza ikawa ndio mkoa unaongoza kwa mambo makubwa, kwa miradi mikubwa ambayo imetekelezwa ndani ya kipindi hiki cha miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukizungumza eneo kwa mfano la afya, leo tunazungumza Dodoma ndani ya kipindi cha miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan yenye vituo vya afya zaidi ya 470. Hatua ambayo ni mageuzi makubwa kuanzia mijini lakini hata ndani ya vijiji vinavyounda mkoa huu. Kwa hiyo watu wameanza kupata wepesi wa kupata huduma za afya. Sasa wakina mama wajawazito ambao awali walikuwa pengine wanapata adha ya kwenda kwenye hospitali za wilaya, sasa wanaweza kupata huduma zile zile kule ambako wanaishi vijijini kwao. Lakini hata watoto wadogo ambao ilikuwa inachukua labda kilomita 30, 40 kutoka kwenye kijiji kimoja kwenda kwenye hospitali, leo watu wanatumia inawachukua mpaka kilomita 10 mpaka kilomita 20 kwenda kwenye huduma ya afya. Sasa haya ni mafanikio makubwa katika eneo la afya. Na ukizungumza pia utaona hata katika eneo la jumla la hospitali kubwa ambazo ziko ndani ya wilaya, ni hospitali ambazo zimeimarishwa sana katika eneo katika miundombinu yake, ni hospitali ambazo zimeimarishwa sana kwa kupewa wafanyakazi wahudumu wa afya, lakini hospitali ambazo ukizitazama unaona kabisa kwamba yako mambo makubwa na mageuzi makubwa ambayo yanaendelea ndani ya eneo hilo la afya. Lakini utaangalia Dodoma katika sura ya miundombinu ya barabara. Dodoma ina mtandao wa barabara za lami zaidi ya kilomita 500 karibu na 28. Lakini barabara za changarawe na lami ukijumlisha ni zaidi ya kilomita 1700 karibu na 90. Na zote hizi ni barabara ambazo zinapitika. Lakini ukiangalia sehemu kubwa ya barabara hizi ambazo ziko ndani ya Dodoma zimepatikana au zimeboreshwa zaidi katika kipindi cha Daktari Samia Suluhu Hassan kwa miaka hii mitatu. Kwa hiyo ukatazama hata hapa katikati ya jiji la Dodoma utaona kila mtaa, kila kata, kila eneo ni barabara za lami ambazo zinapitika, ni barabara za lami ambazo zinaunganisha makazi ya watu, ni barabara za lami ambazo zinaunganisha taasisi za serikali katika kila pahala. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo kwa kweli pia ni eneo la mafanikio ambayo ukitaka kutaja nini Daktari Samia amefanikisha ndani ya mkoa wa Dodoma kwa miaka mitatu, huwezi kuacha kutaja eneo hili la mageuzi makubwa ya miundombinu. Lakini utaona hata katika eneo la tulikuwa tuna ahadi kubwa ambayo hayati Daktari Magufuli aliacha hapa Dodoma, ahadi ya ujenzi wa barabara ya mzunguko kilomita 104 ambayo inazunguka jiji la Dodoma na inaunganisha kati ya njia ya kuelekea Arusha, njia ya kuelekea Iringa, njia ya kuelekea Dar es Salaam. Leo tunazungumza ndani ya miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, barabara ya mzunguko imefikia karibu asilimia 64 ya utekelezaji wake, na tunadhani mpaka kufikia 2025 barabara hii ya mzunguko yote itakuwa imekamilika. Hayo ni mafanikio makubwa ambayo kwa kweli huwezi kuacha kuyapongeza wala huwezi kuyaacha kuyataja kama mafanikio ya Dodoma. Lakini unazungumza Dodoma ambayo ina mageuzi makubwa katika sekta ya elimu. Dodoma imeshuhudia mageuzi makubwa. Leo tunavyo vyuo zaidi ya 14 ndani ya jiji, ndani ya mkoa wetu wa Dodoma, vyuo vinavyotoa elimu kwa wanafunzi katika kada zote, elimu za vitendo, elimu za vyuo katika ngazi kwa maana ya shahada. Haya ni mageuzi makubwa na imechangia pakubwa kuvutia wanafunzi wengi kutoka kila kona ya nchi na kupelekea hata jiji la Dodoma idadi ya watu ikaendelea kuongezeka na ikasababisha hata mzunguko sasa wa fedha ndani ya Dodoma. Ukipita katika maduka mbalimbali yanayouza bidhaa za chakula, za nguo, unaona kuna hali fulani ya kuongezeka kwa mzunguko ukilinganisha na kabla. Na haya ni nini? Haya ni matokeo ya jitihada Kwanza za chama kwamba kiliamua kuhamishia makao makuu ya Dodoma kwa sera yake ya chama, lakini la pili, kile ambacho Daktari Samia alikuja kukishika na kukiendeleza kimekuwa na nguvu na kutoa tumaini zaidi na hakikisho zaidi kwa watu wengi zaidi kuja katika jiji la hili la Dodoma na kuwekeza katika jiji la Dodoma, hali ambayo imepelekea mzunguko wa fedha umeongezeka, maisha ya watu yanazidi kuboreka licha ya changamoto chache zilizopo, lakini kwa kweli ukiangalia katika eneo pia hilo unaona ni mafanikio makubwa. Utazungumzia eneo la makazi, ukitaja miji hapa Tanzania ambayo makazi yake ni bora, lakini ni makazi ambayo yamepangiliwa vizuri, si makazi ya kiholela, utautaja mji wa Dodoma. Tunayo changamoto ya ujenzi wa miundombinu ya makazi ya watu katika mfumo wa kiholela katika nchi hii, lakini ukija Dodoma unaona ujenzi ambao umepangiliwa vizuri, watu wamejenga nyumba zao katika mpangilio mzuri, licha ya changamoto zilizopo za masuala ya ardhi na nini, lakini angalau sura ya jumla ya Dodoma ukiwa angani, ukiwa ardhini, unaiona Dodoma iliyopangiliwa vizuri. Na Dodoma inaweza ikawa ni moja ya miji hapa Tanzania, nadhani unapokuwa huko juu unaona ni mji uliopangiliwa vizuri kuliko hata jiji la Dar es Salaam. Haya ni mafanikio makubwa. Nyie ni mashahidi, ni wananchi. Ukienda kilomita 25 kutokea hapa unakutana na mji ule kwa mfano wa serikali. Ukiangalia ule mji ulivyojengwa, mandhari yake, ubunifu wake, unaona kweli kuna mtaji mkubwa na kodi ya wananchi ambayo imetumika. Lakini unaziona jitihada kubwa ambazo kweli unaona kwamba serikali hii ya CCM chini ya mwenyekiti wake Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kweli kuleta mageuzi ya kiuchumi, ya kimiundombinu, ya kielimu, ya kiafya ndani ya hii Dodoma, lakini hata ndiyo sura ya jumla ya Tanzania nzima. Kwa hiyo miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sisi kama Chama cha Mapinduzi Dodoma tunaiona ni miaka mitatu ya mafanikio ya hali ya juu ndani ya Dodoma. Ni miaka mitatu ambayo imeleta furaha kwa watu wa Dodoma. Ni miaka mitatu ambayo imekuja na fursa nyingi, japo fursa pia huambatana na changamoto, lakini imekuja na fursa nyingi kwa wakazi wa Dodoma. Imekuja na fursa za kibiashara, imekuja na fursa za kiuwekezaji, imekuja na fursa za kielimu, imekuja na fursa za kiuchumi kwa ujumla, imekuja na fursa mbalimbali za ujenzi wa makazi, uwekezaji. Haya yote ukipita Dodoma unayaona. Na huu ndio ushindi mkubwa ambao Daktari Samia Suluhu Hassan akisimama au ukitaka kumpima kwamba amefanya au hajafanya, ndiyo mambo haya ambayo unayaona ndani ya jiji la Dodoma. Unaona miradi mikubwa kwa mfano katika eneo la huduma za maji. Ni kweli Dodoma iko changamoto kutokana na idadi kubwa ya watu, kuja watu wengi na makazi kupanuka kwa haraka. Maji yalikuwa ni changamoto kubwa, lakini jitihada ambazo zimewekwa angalau maji kwa sasa Dodoma hapa mjini yanapatikana kwa 91%, japo kwa mgao, lakini maji safi na salama yanapatikana. Hayo ni mafanikio makubwa. Ukienda vijijini unakuta mifumo ya uchimbaji wa visima kwenye wilaya za Bahi, wilaya za Chemba, wilaya za Kongwa, wilaya ya Mpwapwa, unakuta mifumo ya maji inaridhisha, angalau ziko hatua. Ukienda katika barabara za kuunganisha wilaya kwa wilaya, utaona kwa mfano barabara ya kutoka Kongwa inaunganisha Mpwapwa inakwenda mpaka Kibakwe, iko katika hatua kubwa sana za ujenzi. Sasa haya yote ni maendeleo. Haya yote ndiyo mafanikio ambayo ukitazama kwamba unataka ujiulize Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya nini Dodoma. Unaangalia majengo yalivyo, unaangalia miundombinu ya Dodoma, unaangalia mji wa serikali Mtumba, unaiangalia ikulu ya Dodoma, unaangalia makazi ya watu, unaangalia aina ya watu walioko ndani ya Dodoma. Dodoma ni kati ya miji ambayo ukiangalia hata aina ya watu unaona kwamba ni watu ambao wanatokana na mifumo iliyoimarika, ni watu ambao hata hadhi yao, kuzungumza kwao, kuhoji kwao, kukosoa kwao, ni watu wanaotokana na mifumo iliyoimarika. Sasa hiyo ni Dodoma. Kwa hiyo Dodoma ndiyo sura ya nchi kwa sasa. Dodoma ndiko ukitaka kujua kwamba kodi za Watanzania zinatumikaje, unakuja Dodoma. Utakwenda kule Msalato, utakutana na uwanja mkubwa wa kimataifa ambao unaendelea kujengwa na uko katika hatua nzuri. Utakwenda katika maeneo mbalimbali huko, utakutana na miradi mikubwa, kwa mfano kule Chamwino ya umwagiliaji, utakutana na miradi ya BBT, utakutana na mabwawa makubwa kwa ajili ya umwagiliaji yanayoendelea Dodoma. Sasa hiyo yote ni Dodoma. Sasa kama kuna watu wanapata Wanapaswa na wanalazimika kumshukuru na kuendelea kumuunga mkono mwenyekiti wa chama na rais wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli hao watu si wengine, lakini wa mwanzo ni watu wa Dodoma, kwa sababu manufaa makubwa ambayo tunayaona ndani ya Dodoma kwa kipindi cha miaka hii mitatu, lakini kwa namna ambavyo mwenyekiti huyu na rais wa nchi aliweza kukata kiu ya watu na hamu ya watu na mashaka ya watu waliokuwa nayo kwamba je, ataweza hiki kitaendelea, standard gauge itaendelea, kila ambacho watu walikuwa na wasiwasi nacho Dr. Samia ameweza kukiendeleza. Na hata kwamba tunapokuja katika hoja inayovuma sana, hoja ya mikopo, ukiuliza mikopo maana yake ni nini? Mikopo maana yake ni kwamba watu wanazikopa zile fedha kutoka nje, wanazileta, lakini fedha zile haziletwi kucheza ngoma, haziletwi kutengeneza sherehe. Fedha zile unazitafsiri kwa kuangalia sehemu na miradi mikubwa ambayo tunaendelea kuwekeza kama taifa, lakini miradi ile ndio inakwenda kusisimua na kuchechemua uchumi wa wananchi. Kwa hiyo tutakuwa tunalipa kwa mfano zile fedha, lakini tayari tunayo miradi, kuliko kama tungelisubiri tukusanye 200 200, 300 300 katika dunia hii inayokwenda kwa kasi ndio tuje kujenga alafu tuanze kunufaika. Kwa kweli ingetuchukua muda mrefu. Kwa hiyo hata wale wanaosema kwamba hatuoni tunakopa kwa sababu ya nini, basi sisi tunasema watu hao waiangalie miradi mikubwa, wayangalie maendeleo, waangalie uchumi unavyozidi kukua, waangalie ustawi wa watu unavyozidi kukua ndani na katikati ya changamoto za anguko kubwa la uchumi wa dunia na mtikisiko, lakini unaliona taifa letu, unauona mkoa wetu, maendeleo yakiendelea kwa kasi. Kwa hiyo haya ndiyo yanayowaogopesha wale wapinzani. Haya wakiyatizama haya kwa hakika yake ndio yanawafanya wapinzani wamuogope Daktari Samia Suluhu Hassan, na pengine wamzulie vile ambavyo si vya haki, vile ambavyo si vya kweli, kwa sababu wanamuona kwanza ni rais mweledi, pili ana kanuni sahihi na anajua namna ya kuyatafuta maendeleo, lakini anajua namna ya kushughulika na diplomasia ya ndani, lakini na diplomasia ya nje. Anajua namna ya kukutana na viongozi wa dunia, akajadili, akapata manufaa kutokana na majadiliano yale, manufaa akayaleta nyumbani, akayatumia kwa ajili ya wananchi, na ndio maana ya ustawi huu tulioutaja. Kwa hiyo wanapoyaona hayo, kusema kweli, wapinzani wanaogopa sana, na wanaogopa kwa sababu wanaamini wananchi wanayoyaona haya anayafanya, maana yake wanakwenda kumchagua kwa kishindo kikubwa. Kwa hiyo wanalazimika kutapatapa na pengine kuzua yale ambayo sio ya kweli. Imefika wakati wote ni mashahidi, watu wanaogopa picha za rais. Mtu anaogopa picha ya rais, mtu anaogopa bango la rais. Kwa hiyo imekuwa picha ya rais imekuwa kitisho, kwa sababu yule rais mwenyewe kwa uhalisia wake mambo aliyoyafanya ni makubwa. Kwa hiyo watu wanadhani kwamba kwa watu kuendelea kumuona kule kwenye mitaa itaendelea kuwaongezea watu hamu na kukubalika kwake, na baadaye aje kuwaburuza kwa kishindo kikubwa. Kwa hiyo mimi nashangaa kuona hata watu ambao ni mahiri sana, kwa mfano makamu mwenyekiti wa chama kimoja tumemsikia pia pale mkoa wetu jirani akiogopa mabango, anaogopa mabango ya rais. Sasa ukiona mtu anaogopa mabango ya rais na picha za rais, mimi nadhani mtu huyo hawezi kuwa na msuli wa kushindana yule mtu kwenye sanduku la kura, kwa sababu kama tu bango linamtisha, maanake ni nini? Maanake sasa huyu hana msuli na uwezo wa kwenda kushindana. Kwa hiyo huyu ametangaza kushindwa mapema. Kwa hiyo nadhani maendeleo makubwa kwa kweli ambayo CCM imeyasimamia ndani ya mkoa wetu wa Dodoma, maendeleo makubwa ambayo chama kimeyasimamia kwa level ya maeneo mengine ya kitaifa, lakini kwa kazi kubwa ambayo Dr. Samia ameifanya ndani ya mkoa huu wa Dodoma. Kila pahala ukipita ni hakikisho na kiashiria cha dhati na cha ukweli kwamba Dodoma itakwenda kumzawadia Daktari Samia Suluhu Hassan ushindo wa kishindo kwenye chaguzi zote, kuanzia serikali za mitaa tunazokwenda kufanya, lakini hata uchaguzi unaokuja, manake mkoa wa Dodoma Lazima utakuwa ndio mkoa wa kwanza katika matokeo, kwa sababu ndio mkoa pia umeshuhudia manufaa makubwa. Na wale wanaogopa kivuli cha rais, wanaogopa picha, wasiolala, kwa kweli tuseme kwamba lazima kwa kweli waendelee kujipanga, kwa sababu Dr. Samia amejipanga vilivyo. Ni rais ambaye kwanza ni mwelevu, pili ana ufahamu mkubwa wa mambo ya ndani na ya kidunia, lakini la tatu ni mtu wa mkakati. Kwa hiyo unahitaji pia kuwa ni mtu mzuri wa kimkakati ili uweze kushindana naye. Kwa hiyo huwezi kushindana naye kwa pengine kwa majukwani tu na kusema mambo ambayo sio. Ni lazima uwe na mkakati imara, angalau umsindikize. Kwa hiyo wale wanaomuogopa sisi tunasema kwa kweli wajipange. Dr. Samia kwa maendeleo makubwa aliyoyafanya, wananchi hawatosita kumpa shukurani kwa kumchagua kwa kishindo, kwa sababu yale manufaa ya mambo yake wanayaishi kila siku. Na sisi kwa kweli kama Chama cha Mapinduzi tunaendelea kumwombea na tunaamini kwamba Dodoma itaendelea kunufaika, kwa sababu bado miradi na mtiririko mkubwa wa ujenzi wa jiji hili la Dodoma, ujenzi mkubwa wa taasisi zinazoendelea, kuendelea kuongezeka kwa watu hapa Dodoma, yote haya yanaweka umaana na thamani kubwa ya mji huu wa Dodoma, lakini umaana mkubwa wa uimara wa sera za Chama cha Mapinduzi, lakini uweledi na nguvu alionayo ya kimaamuzi na kimkakati Daktari Samia Suluhu Hassan.